Naam, tisheti inasomeka kama ushuhuda wa uthubutu, Isaya 10 na Isaya 41 mstari wa 13. Bila shaka kwa maneno haya, hiki ni kikundi ambacho kimealikwa kuhudumu siku hii ya leo.
Ndiyo, tupo hapa, tumealikwa na wenzetu Diakonia
Okay, ni kikundi gani?
CVC Chang'ombe Kwaya.
Okay, Chang'ombe Kwaya. Na Chang'ombe Kwaya wiki zilizopita pia I think mlikuwa mna project yenu ya live recording. Naomba tupe experience yako kidogo, ulionaje na imekuwaje mpaka mmepokea pia mwaliko huu wa siku hii ya leo?
Kwa kweli hiyo siku ilikuwa ni njema sana kwetu, yaani tuseme tulimuona Mungu uso kwa uso kabisa.
Uso kwa uso. Right. Expectation ndo zile zile ambazo mlizikuta au zilizidi au zilipungua?
Tumezidi kabisa.
Zilizidi. Wow, that's great. Na huduma ya leo unaionaje mpaka sasa hivi ilipofikia, na tukizingatia msha perform na nini? How do you feel it?
Wako vizuri, wako vizuri kwa kweli, wako vizuri, wanamtukuza Mungu kweli, wamejiamini, wanafanya kile ambacho wamekifanyia mazoezi kwa muda mrefu. Sasa na tu utukufu tunamrudishia yeye aliyetuumba na aliyetupa jukumu la kuendelea kumtumikia.
Okay. Nafurahi sana kusikia maneno hayo. Mungu akubariki sana mtumishi. Utukufu ni kwa Mungu. Amina.
Amen.
Asante sana. Asante sana. Mtumishi wa Mungu, bado ni wengi ambao wanazidi kumiminika katika event ambayo imeandaliwa na Diakonia Gospel Team, na hapa niko na mtumishi wa Mungu mwingine ambaye ameweza kufika siku hii ya leo. Shalom.
Shalom.
How are you feeling here?
Fresh kabisa.
Uko safi kabisa.
Kwa safi kabisa na
Mimi nataka kufahamu, wanasema kwamba vijana wengi sana sana wa kiume ni wavivu sana kuhudhuria kwenye haya makongamano ambayo yameandaliwa kuliko vijana wa kike. Hili kwako limekaaje?
nafikiri hilo jambo kama lina ukweli kidogo, lakini sio kwa sana, kwa sababu hata ukiangalia humu ndani wa kiume pia wapo kama walivyo wale wa kike, isipokuwa mwamko kwa vijana wa kiume unakuwa somehow ni sio mkubwa sana ukilinganisha kwa wanawake.
Okay.
So upo hilo swala lipo, lakini sio kwa ukubwa ule ambao watu huwa wanauzungumzia.
Okay.
Yeah.
Kijana ambaye amelala nyumbani saa hizi wa kiume ambaye yeye ni mvivu kuja kwenye concert na nini, anadhani mambo haya ni ya wanawake tu, nakwambia nini nakumwambia?
Ninachoweza kumwambia ni kwamba anakosa kitu kizuri sana, kwa sababu humu ndani ukiachana tu na watu wanaimba na kukuburudisha, lakini pia kuna neno la Mungu ambalo unalipata kupitia hizo nyimbo ambazo zinaimba. Kwa kama amelala nyumbani, obviously amekosa kitu kikubwa zaidi. Ni sawa tu na hajafika kanisani, kwa sababu hapa kuna neno, kuna uimbaji, kuna injili, anakosa hivyo vyote.
Okay.
Yeah.
Bana, nikutakie ibada njema ambayo imeandaliwa hapo ndani. Go and enjoy the show.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Asante sana mzee. Niko na mtumishi wa Mungu mwingine ambaye yeye namuona amevaa sare kabisa imeandikwa Diakonia Team. Bila shaka una cheo huku Diakonia.
Kwa neema ya Mungu tumefanyika kuhudumu na Diakonia.
Okay.
Ndio.
Mhudumu kama nani?
Ni mhudumu kama ushers, yani wahudumu wa ibada ya leo.
Okay. Unajisikiaje kuhudumu kama ushers na timu kama Diakonia ambao tunajua wanafanya vizuri kwenye huduma yao?
Ni neema ya Mungu kuhudumu na watumishi wa Mungu kama Diakonia. Wao wametuamini na kutuchagua sisi kuwa wahudumu katika ibada yao. Kwao ni neema.
Okay. Vitu ambavyo ulikuwa na expect na vitu ambavyo umevikuta au maandalizi yamezidi za expectations zako?
Na wamefanya zaidi kwa neema ya Mungu ambayo kutokana na hali ya hewa ilivyokuwa hatukutegemea, lakini Mungu ni mwema. Ibada imekuwa nzuri sana sana sana.
Okay. Sawa. Sasa tuna segment yetu ya uchache sana sisi kama Pazia TV tukiangalia outfits za mtumishi wa Mungu ambaye ameweza kufika hapa moja baada ya nyingine. Are you ready for that? Sawa.
Yeah, kidogo.
Okay, sawa. Tukianza na nywele, huwa unatumia gharama ipi kuweka bleach na nini?
Mimi no, situmii pesa nyingi
Ngapi?
kama 35
35K. Na zinakaa kwa muda gani?
ema.
Per month. Okay, earrings
Si hata sina gharama.
shilingi ngapi?
4,000.
4,000. Mbona nzuri sana hizi.
Yeah, that one.
The chain hapa.
Ai, 15,000.
Wow, 15. Na t-shirt hii ni sare bila shaka.
T-shirt sare ya hizi ni zitakuwa kwenye budget ya ibada.
Ambayo umetoa shilingi ngapi? Ah, okay. Sawa. Naona una gold kushoto, una gold kulia.
Jamani, jamani.
Bei gani hizi zote mbili? Tukitoa saa bracelet,
Hizi bracelet, okay, hizi bracelet like 50, yeah, 20, 50, ni 35.
35 zote mbili.
Tuje kwenye smartwatch
Okay, 100,000.
100,000. Series ngapi?
Hii ni G Max, yes, G Max X.
G-Max X. Okay.
Yeah.
The suruali, the trouser, it's very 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 good.
Jamani. 7,000.
7,000 wapi?
Karume.
Karume pale. Umeenda ku
Tafuta nimepambana hela yote.
vikumbo vingi.
Yani.
Sawa.
Umeseti lakini the shoes 3,000.
3,000. Bana wewe. Mkoba.
35.
Yaani kuna vitu vingine viko hapa, vingine viko hapa. Okay?
Hii is 35 ila huku 3,000.
Okay. Ulikuwa unakuja sehemu kama hii kanisani, kitu gani ambacho hukosi kwenye pochi yako?
Sadaka.
Kingine?
Kwenye poti yangu chaji, unaona?
Okay.
Yeah. Yeah, na hivyo tuna vitu vingi.
Okay. Asante sana kwa muda wako, Mungu akubariki sana.
Amen.
Ukaenjoy baraka za Mungu.
Asante, amen.
Asante sana. Bado niko na CVC team hapa Elegance Lounge ambao tumekutanishwa na Diakonia Gospel Team. Shalom watumishi wa Mungu.
Shalom.
Mko poa?
Poa.
Cha kwanza kabisa mmependeza watumishi. Okay, mnajisikiaje kuwa hapa siku ya leo kwenye hii huduma?
Tunajisikia furaha, tunajisikia vizuri sana kwa sababu Diakonias ni marafiki zetu wa karibu sana. Wiki iliyopita tulikuwa tuna event ya kwetu, walikuwepo kutusapoti, kwaona sisi tumeleta fadhila tena.
Okay.
Yeah. Tunashirikiana nao vitu vingi.
Tunafahamu hii ni season 2, kulikuwa kuna season 1. Sawa, na nyimbo gani ambazo labda ziliwabariki mpaka zikawavutia na leo pia kuja kwenye ibada hii?
Jamani, inaitwa Mungu wa vipaji, eh?
Okay, sawa, tutalikata hilo. Okay, tumeona kwamba mlisema kama ni kama marafiki zenu kwenye live recording yenu walikuwepo na live recording yao mpo. Pengine tutegemee kuona kwamba kuna nyimbo yote zitatokea kati ya CVC na Diakonia Gospel Team.
Hilo siwezi kuliongelea, lakini tunatamani labda next time tuje tufanye CVC na Diakonia, tutakuwa poa.
Okay.
Yeah.
Mko na amani kabisa kufanya nao.
Ya kutosha kabisa.
Okay.
Kabisa.
Sawa. Unategemea nini kuona kwenye ibada hii ya leo ambayo imeandaliwa na Diakonia Gospel Team?
Kwa kweli tunatamani kumuona Mungu kupitia ibada hii, aweze kuwahudumia watu pamoja na sisi pia tuliokuja, tusije bure tukawa kwamba tumekuja kupoteza muda, bali muda huu ukawe ni faida kwetu.
Okay. Okay. Sasa kuna kipengele cha mwisho kinahusisha cost za outfits ambazo umevaa siku hii ya leo. Are you ready for that?
Yeah.
Taratibu tu, mmoja mmoja, sawa. Tunaanza na dada hapa. Speaking of nywele za kichwani, ni bei gani? Ujue, no, mtumishi wa Mungu haimaanishi kwamba sio lazima upendeze, haimaanishi kwamba sio lazima uvae vitu vya bei. Aha. Kwa starting from nywele ni kiasi gani kimegharimu?
Kibanio cha nywele ni shilingi 15,000.
Kibanio hicho ambacho ndio, aha, kwa hicho ni kibanio cha 15K, okay.
Hicho ni kibanio. Nywele zangu ni natural. Ni kibanio. Yeah.
T-shirt tunajua ni sare haizidi 15,000.
No, t-shirt 25,000.
25. Wow, ehe. Twende hii hapa ya chini
Pia 20,000 sketi.
20,000. Okay. Tumalizie cha mwisho kabisa miguuni.
7,000.
7,000 basi, tukimalizia tukiunganisha na hivyo vifike nani?
Hapa kimoja 1,500, 1,500, jumla 6,000.
6,000. Wow, nice. Tukiambia kwa sister hapo, tukianzia na nywele kabisa. Kwanza hizi ndo Peruvian au ni nini hizi? Maana haya ndo mawigi bila shaka.
Peruvian.
Peruvian hair. Bei gani?
Pesa kidogo.
Sogea sogea hivyo kuone sasa.
Pesa kidogo.
Pesa ngapi?
Pesa kidogo. Wanaoijua wanajua bei yake. So nitakwambia baadaye.
Sasa mimi sijui, pengine kwa manufaa ya wengi kama mimi.
Wale wengi wanaijua bei yake.
Okay, shilingi ngapi? Nafika 200,000, laki
Pesa kidogo.
ngapi?
Pesa kidogo bwana.
250,000 inafika?
Huko.
250,000. Okay, miwani
Hii miwani kama 100,000 hivi.
100,000. Wow, nice. Earrings
Hizi nililetewa zawadi na rafiki yangu, kwa sijui bei.
na nani? Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Ah, okay. T-shirt 25 umesema. Smartwatch.
Hii ni Apple Watch.
Okay, bei gani?
Sijui.
Kwa nini ufahamu
Labda tu Google Apple Watch Series 3 labda ni shilingi ngapi?
ni Series 3 ilikuja na simu?
Yeah, ilikuja na simu.
iPhone ngapi?
14.
14 milioni
Sijui ilikuja, yani ilikuja package. Mimi nikafungua ndio.
ni gift. Okay. Tukimalizia na chini kabisa
Hichi ni kiatu 10,000 tu, bei rahisi.
10,000. Kitu gani ambacho unazingatia sana wakati unakuja madhabahuni au inabidi utumike madhabahuni kuwa navyo?
Cha yani lazima niwe nacho. Labda uniform, kama nakuja na kwaya ni uniform nazingatia.
Okay.
Lakini cha kwanza kabisa ni lazima nijitakase nafsi yangu kwanza. Unajua madhabahuni sio sehemu ya kukimbilia.
Okay.
Kwa lazima nijitakase nafsi yangu kwanza, alafu ndo nipande madhabahuni. Kwa hiyo vitu vingine ni vya kawaida pembeni.
Okay. Kitu gani ambacho unazingatia sana wakati unakuja madhabahuni? Unajua kabisa leo tunaenda kuhudumu sehemu fulani. Kitu gani ambacho huwezi kukosa?
Kitu ambacho siwezi kukosa ni uniform.
Uniform. Ukiachana na uniform.
Lazima nijitakase kwanza kabla sijapanda madhabahuni.
Okay. Nyingine?
Vingine vyenyewe vipo, lazima uvifanye kama mwimbaji.
Okay. Okay. Nashukuru sana kwa muda wenu. Mungu awabariki sana. Mkatumike mkahudumike.
Amina.
Amina. Amina sana mtumishi.